Naitwa Kidero Jasuba, mimi ndo mtetezi wa Suba. Mimi nataka kuambia wenye wamekuja hapa hawaendi maandamano, ni perepere wanapiga hapa kwa microphone kwa sababu wameona nini kamera. Watu wameenda maandamano, jamaa kama huyu amepigwa na maskari. Tumekuwa naye huko. Wamebaki hapa wamekuja tu kupiga hapa stories za Benwasi.
Makawani.
Nataka niambie watu, huwezi pimanisha maandamano ya Gen Z na maandamano ya Raila Amolo Odinga. Unajua watu wengi wanasema mimi napiga Raila Amolo Odinga. Mimi napenda Raila Amolo Odinga sana. Mimi nimeenda maandamano ya Raila Amolo Odinga yote na nimeumia kwa maandamano ya Raila Amolo Odinga.
Kama mimi. Asante sana.
Na nataka niambie wananchi, huwezi pimanisha maandamano ya Gen Z na maandamano ya Amolo Odinga.
Ni kweli.
Watu wanaenda maandamano ya Raila Odinga wanapenda tu pesa.
Asante. Asante.
Hakuna kitu wanaweza kufanya. Wasipopatiwa pesa waendi maandamano.
Ongea tena.
Wanapenda tu pesa, lakini wa vijana wamejitolea kukufia Kenya.
Ongea tena.
Wamejitolea. Wale vijana ukiona kule mwenye anawasponsor, wale vijana wanaenda maandamano kwa sababu wanafaitia hii Kenya. Wanaenda maandamano kwa sababu William Samoei Ruto alisimama kwa magari akiwaambia atawapatia kazi.
Waraia ni kulipwa.
Hao vijana mama zao wanaenda kufulia Wahindi.
Mimi na Kalonzo.
Wanaenda kufulia Wahindi masuruali huko. Alafu wanaenda kusomesha mtoto. Mtoto akishamaliza shule Ruto anamwambia aende afanye kazi. Ndio kwa sababu vijana wa Kenya wamekasirika, wanataka kwenda maandamano. Na William Samoei Ruto ameng'ing'inia hiyo muti tu, amebakisha miguu imebaki tu kukanyaga chini. William Samoei Ruto ukienda mchape tu kiboko moja, William Samoei Ruto anashuka anakimbia anaenda Sugoi. Sasa mimi nataka niambie support wa Raila Amolo Odinga popote wako kama sisi pia. Mtoke nje msaidie wa vijana, tupeleke Ruto nyumbani.
Kama mimi.
Si ati mkuje hapa mpige mdomo na muendi maandamano.
Yaani.
Mnataka nani watetee? Nani mnataka watetee? Tutoke nje, mwache mambo ya kuja hapa kukaa hapa kwa kiwanja na muendi maandamano. Leo watu hawajaenda kazi, leo ni holiday. Mmekuja hapa kupiga hapa mdomo na muendi maandamano.
Asante sana.
Mimi nataka niambie watu wa Bunge la Jacaranda, mnatambulika kila mahali, lakini nyinyi waoga number 1.
Waambie wabunge.
Wengine wanakuja hapa kujipendekeza hapa kwa media.
Watu wa Jacaranda.
Wanajipendekeza hapa kwa media tu, wanajifanya wao ndio maselebu.
Watu wa TikTok.
Selebu ndio ni muoga, amejifungia na bibi yake kwa nyumba. Hawezi toka nje.
Ni kama macomedian.
Selebu mgani? Bwana, mimi nataka niambie bwana, viongozi wote wanasemanga watu maselebu wenye wako hapa.
Macomedian.
Maselebu ni sisi. Wao wanaenda maandamano. Sisi hakuna mwenye ametulipa.
Sisi wewe.
Tunatoka na bado tutatoka. Nataka niambie Raila Amolo Odinga ndiye alifundisha watu waende maandamano. Lakini watu wako hawako organized. Raila Amolo Odinga akitaka kwenda maandamano anasema leo nitakuwa hapa Jacaranda. Hiyo ndio kitu inamharibia. Maskara unaweka hapa backup yote. Na Gen Z wazima wataenda wapi?
Waendelee.
Gen Z wanaenda mmoja mmoja na wanajaa town. Leo askari, mimi nataka kuambia askari, maGen Z wanawatetea, wanatetea watoto wenyu. Kwanza askari anaishi kwa nyumba ya kibanda. Anakaa kwa nyumba watu watatu, hawezi leta girlfriend, alafu anaua mwananchi. Wewe utaleta aje kwa ile daram girlfriend na mwenzako anasikia?
Drum.
Si ukigonga watasikia?
Analeta kwa drum.
Sasa mimi nataka niambie maskari, mstyle up. Wenye mnaua hao ni wa Kenya kama nyinyi. Hao ni mandugu zenyu. Sasa hii askari amepiga mwana media risasi kwa mguu.
Kwa nini?
Sasa nashindwa askari. Mwana media alikuwa anaandamana. Hakuna mwana media wetu hapa amenyang'anywa kamera, wanamnyonga.
Kuna ni ujinga kingi.
Ndio huyo hata wanasema ati ni goon. Yaani nataka niulize maaskari nyinyi. Mwana media hawezi weka rasta. Bwana, rasta ni lifestyle ya mtu.
Asante sana.
Nataka niambie Kenya, tutokeni nje, mwache kukaa hapa kwa sababu najua watu wengi wana kazi hapa na hawataki kwenda maandamano. Raila alikuwa anaitisha maandamano muendi. Sasa hii Gen Z imeleta maandamano muendi. Alafu baadaye mnaanza kusema ati maandamano haijasaidia.
Askari hana nguvu.
Nataka niseme next time maandamano ikiitishwa, tuanze na ABC tufunge. Hakuna gari inakanyaga town. Watu wa Mathare watoke, watu wa Huruma watoke, kila mtu aende maandamano.
Na Jacaranda.
Na Raila Amolo Odinga wachana na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anakudanganya.
Asante sana.
William Samoei Ruto anataka wewe ile kitu utapata. Rudi hapa utengeneze ground 2027 uchukue hii kiti mapema.
Asante sana.
Na kama utasalamiana na William Samoei Ruto utapata hii kiti.
Hatutaki.
Sasa kitu ufanye, rudi ground, uanze kutembea na hao vijana. Hao vijana ndio wako na kura. William Samoei Ruto ana kura.
Ana
Shalina hawezi kupigia kura. Nick Ruto hawezi kupigia kura, Ruto hawezi kupigia kura.
Karina alimkataa.
Hao vijana ndio watakupigia kura. Na kama si hivyo, kama umeogopa, tutapatia Matiang'i ama tupatie Babu Owino. Watu tutapatia Babu atoke nje bwana.
Babu.
Babu.
Babu Owino huyu ulishatengeneza ground, toka nje.
Babu.
Babu.
Anza kutembea na vijana. Na Gachagua, nataka nikwambie kitu moja. Gachagua, hata wewe saa hii ungekuwa unatuma kitu kwa jenzi mmoja mmoja unamtumia kitu. Kwa sababu William Samoei Ruto akienda, wewe ndio unaingia kwa hiyo kiti. Lakini wewe pia ni muoga.
Gachagua na koti.
Gachagua unavaa makoti kubwa kubwa kama Mbukuta Lukaso hapa.
Hey! Na meno.
Na meno unatoka ha.
Ah!
Sasa nataka nikwambie Gachagua, popote Ruto akienda nyumbani, wewe ndio unaingia kwa hiyo kiti, lakini wewe unataka kupatia watu kitu. Tuma M-Pesa bwana. Wacha ujinga bwana.
Number 4.
Mimi niko na maneno mawili. Nilikuwa namba 4.
Tulia. Msanii, hiyo game mistake. Nikipeana namba mimi najua nani. Alafu ndugu zangu, usikuje Jacaranda juzi juzi. Alafu unaweza kuambia watu vile Jacaranda waendangi maandamano.
Yes.
Tulia.
Hiyo ni upuzi.
Hawa watu wameenda maandamano. So usifikirie watu waendangi maandamano.
Hawaendi, wanalipwa. Kwanza amesema tu kweli.
Thank you, Mr. Speaker, for giving me this opportunity.
Inua area.
Sasa, I want to address the Gen Z group and the wenye walienda maandamano za Raila. Number one, maandamano ya Raila ilikuwa vizuri but ilikuwa ya binafsi. Sababu Raila alikuwa anataka president. Hiyo maana watu walikuwa naenda kufuatia juu ya president sababu alikuwa amenyang'anywa. Hiyo nimemaliza. Number two, Gen Z, Mr. Speaker, walikuwa na haja ya mambo ya financial bill na system. Of which kwa sasa hivi, Mr. Speaker, I want to go against the Gen Z's team. Reason being, day one wa Gen Zs walikuwa wanaenda maandamano, ilikuwa maandamano ya ukweli. Hizi saa hii siwezi kuogopa kusema saa hii wamesponsiwa, cause huwezi sema kama mtu anataka kitu, kama president walileta kama watu wanataka kitu,
Unasimama aje?
Wanaishi ni gani hapa?
kama watu wanataka kitu and then they give their expression to the government, of which government also alisikiza hadi akafanya some shiftlings by the cabinet. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, Gen Z wangekuwa wenye walikuwa wanataka kitu wenye wanataka, wangepeana president nafasi vile washapeana presa hadi akashafisha hizi all the cabinets na hizi budgets walikuwa wamesimamishwa. Angepeana nafasi kidogo ili waone what next president atachukua, ndio at least warudi kwa street. Of which, Mr. Speaker, I want to assure you that by the time Gen Zs wanaitana maandamano every Tuesday or Wednesday or whatever, watu wanyabiashara wanalala njaa. Kila kitu inafanyika pale kwa barabara, wengine wanaiba vitu za wenyewe. Mr. Speaker, I want to say that Gen Zs for now, they have been supported by the some governments which they.